Ndugu wanahabari, nimewaita kwa lengo moja tu la kuzidi kupeana taarifa ya kitu gani kinachoendelea, na zaidi leo ni mahususi nimewaita kwa sababu kuna operation zinaendelea ambazo zinafanywa na mamlaka yenu, lakini kwa kushirikiana kwa karibu sana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama. Basi nianze kwa kueleza ya kwamba kati ya mwezi Oktoba mwaka huu 2022 na mwanzoni mwa mwezi huu wa Novemba, Mamlaka ya Kudhibiti na Kupambana na Dawa za Kulevya hapa nchini kwa kushirikiana kwa karibu zaidi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama tumeendelea kufanya operation mbalimbali katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Na katika operation hiyo ambayo sasa ni endelevu, ni kwamba vyombo hivyo vimeweza kukamata dawa za kulevya. Dawa za kulevya kwa kuanzia, kwa maana kwamba tumeweza kukamata jumla ya kilo 34.29 za dawa za kulevya aina ya heroin pamoja na kukamata biskuti 50 zilizotengenezwa kwa kutumia dawa za kulevya aina ya bangi, ambapo hiyo bangi imetumika kama malighafi. Katika operesheni hiyo jumla ya watuhumiwa 11 walikamatwa na watuhumiwa hao wanaendelea kuhojiwa ili siku ya siku waweze kufikishwa mahakamani. Ndugu wanahabari, wafuatao watuhumiwa tisa ambao wamekamatwa, na hawa wanakamatwa kuhusiana na kukutwa na heroin kama nilivyosema hapo, kwa maana kwamba wamekutwa na jumla ya kilo 34.89. Majina ya watuhumiwa hao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Kambi Zuberi Seif. Huyu Kambi Zuberi Seif, wa wengine pia hupendelea kumuita Kambiaso, wengine pia hupendelea kumuita Alhaji Kambi. Na wanapomuita Alhaji Kambi si kwa maana kwamba wanatania, walimaanisha kwa maana kwamba yeye ni Alhaji, kwa maana kwamba alienda hija na nyote mnafahamu katika hilo. Kambi ana umri wa miaka 40, makazi yake ni Oysterbay jijini Dar es Salaam. Shughuli zake zaidi yeye ni mfanyabiashara, lakini pamoja na biashara zingine anazofanya yeye ndiye mmiliki wa kituo cha Kambiaso Sports Academy kilichopo Tuangoma Kigamboni jijini Dar es Salaam, ambacho kituo hiki kinajihusisha na kukuza vipaji vya vijana katika suala la michezo. Lakini pia huyu Kambi Zuberi Seif anamiliki kampuni inaitwa Safia Group of Companies ambayo inamiliki magari ya abiria maarufu kama daladala yanayofanya safari zake jijini Dar es Salaam pia na mkoa wa Pwani. Ndugu wanahabari, mtuhumiwa wa pili ambaye anashikiliwa kufuatana na kukutwa na heroin anaitwa Mwarami Saidi Mohamed Sultan. Huyu umri wake ni miaka 40, ni mkazi wa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Mwarami kazi anayofanya yeye ni kocha wa timu maarufu jijini Dar es Salaam na Tanzania iitwayo Simba Sports Club. Na huyu kocha yeye nafasi yake kubwa ni kocha wa makipa, ndiye anayekocha ndo kocha wa makipa wa timu ya Simba Sports Club. Lakini pia kama mnakumbuka, mtuhumiwa huyu Mwarami aliwahi kuwa mchezaji wa timu ya Simba, kwa wale mnaojua historia ya mpira. Kwa siku za nyuma huko aliwahi kuchezea timu hii ya Simba Sports Club ambayo kwa sasa yeye ni kocha. Mtuhumiwa wa tatu anaitwa Saidi Abeid Matwiko. Huyu Matwiko umri wake ni miaka 40, anakaa Magore A Kivule jijini Dar es Salaam. Kazi yake kuu yeye ni fundi seremala. Mtuhumiwa wa nne anaitwa Maulidi Mohamed Mzungu, lakini maarufu kwa jina la Mbonde. Huyu